You being a Lucifer and Masonic member, we're going to sacrifice your soul. You being accepted to be a Masonic member. You are a Masonic member. From the name of Lucifer, I'm going to bless you to be a Masonic member. Oh, Devil King. Oh, Devil King. The Devil King.
Mazikunye siyajabula siyathandana.
Unatawazwa kwa jina la Lucifer. Wewe ni mwanachama huru wa chama cha Freemason. Umeweza kubarikiwa na kupokelewa na miungu ya chama. Utakabidhiwa fungu la mali ambalo utaenda kulitumikia huko katika dunia. Uende kuangalia na kuwasaidia makundi maalum katika jamii. Nenda kasaidie yatima, nenda kasaidie wajane, nenda kasaidie wazee. Chama kinakuhitaji, uende ukatumike katika matakwa yaliyo mema katika chama. Nenda kafanye yale ambayo utaagizwa na chama. Unatakaswa kwa jina la Lucifer. Oh, Devil Kingdom. Oh, Devil Kingdom. Naenda kukutakasa na utarudia maneno yangu ambayo nitaenda kuzungumza na wewe. Unanielewa? Oh, Devil King. Oh, Devil King.
Mazikunye
Wewe ni kijana mwema. Nakuomba rudia haya ninayozungumza. Unaenda kupokelewa na kutakaswa.
siyathandana.
Oh, Devil King.
Ayibazamile
Oh, Devil King. Hiki ni chama huru, chama cha Freemason. Sisi wote tujivunie kuwa wanachama huru wa Freemason. Chama hiki kinaheshimika katika jamii, katika taifa na duniani kwa ujumla.
Mazikunye
Unapotakaswa kwenda katika maeneo tofauti tofauti ya dunia, ukumbuke katika sala zetu ambazo zinaenda kufanyika. Katika Black Mass ya leo, ibada nyeusi ya leo, tunaenda kumtambulisha kijana mpya, tunaenda kumuinua mwanachama mpya ambaye ataenda kuwa mtumishi mwema katika chama chetu.
Ayibahluleka.
Ndugu, unaenda kutakaswa kwa jina la miungu ya chama. Oh, Devil King. Lord is my God. Lord is my God. Unaenda kutakaswa. Nenda kakitumikie chama. Nenda kawaoneshe duniani sisi wanachama nini tunacho. Hiki ni chama kikubwa. Jamii inasifu uwepo wetu duniani. Tunaenda kutoa misaada mingi katika dunia. Tunaenda kuwabariki wajane kwa kuwakabidhi mafungu na mafungu ya mali. Tunaenda kuwabariki mayatima, tunawakabidhi mafungu na mafungu ya mali. Tunaenda kuwabariki wazee kwa mafungu na mafungu ya mali, bila kusahau wakimbizi, nao waende kuangaliwa kwa jicho la tatu. Oh, Devil Kingdom.
Siyathandana.
Oh, Devil Kingdom.
Ayibazamile
Na kutakasa kwa pesa.
Ayibahluleka.
Huu ni mfano wa mali ambao utaenda kukabidhiwa, na hili ni fungu dogo la awali ambalo unaenda kukabidhiwa. Nenda katika jamii, kasaidie makundi maalum, kasaidie yatima, kasaidie wajane, kasaidie na wazee. Hili fungu la kwanza unaweza kukabidhiwa kama mwanachama mpya wa Freemason. Hili ni fungu ambalo unapewa kwa ajili ya utakaso wa awali. Utapewa fungu lingine endapo utakapoenda kukamilisha taratibu zote ambazo zinakuhitaji uzikamilishe. Oh, Devil King.
Ayibahluleka.
Oh, Devil King. Hili fungu la mali Unaweza kukabidhiwa wewe. Nenda kazitumie kwa kuwasaidia wajane, kayatakase maisha yako, kasaidie yatima, kasaidie wazee. Pia usisite kwenda kutoa misaada katika makanisa, usisite kwenda kutoa misaada katika misikiti, usisite kutoa misaada katika vituo vya wakimbizi. Naenda kukutakasa kwa pesa. Kijana. Kijana. Nenda katumikie chama. Nenda kakitumikie chama. Nenda kakitumikie chama. Oh, Devil King. Oh, Devil King.
Yes, bana, na kubrace kwa interview kali kabisa na kukutanisha na Grand Master. Huyu jamaa ni Masonic member mkubwa sana, na siku leo amefanya jambo kubwa kabisa hapa la kufanya ibada, lakini pia ya kumwapisha memba mpya na kumtakasa na kumpa utukufu na zile nguvu za Masonic. Nataka nipige naye story chache tu tujue ni kwa nini Masonic mambo yao ni asiri, hata ibada zao zinafanyika kwenye mahekalu ama temple za siri. Bana, mambo vipi?
Poa poa, habari yako bwana?
Asafi. Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, anatakiwa kufahamu kwa jina gani?
Grandmaster ndo nafahamika. Grandmaster ndo jina langu maarufu.
Okay. Kuna kitu kimoja hapa ambacho kimenishangaza katika namna ambavyo ulikuwa unafanya ibada. Nimeona members wengi sana ni wanaume. Nataka nifahamu Grand Master, kwa nini members wengi ni wanaume, wanawake ni wachache sana kwenye taasisi yenu hii ya Freemason?
Kwanza kabisa sio kwamba wanawake ni wachache, ila tuna aina mbili za ibada. Tuna red mass na black mass. Na kitu usichokifahamu ndugu mwandishi ni kwamba kitu ambacho wanapewa wanawake ni kikubwa sana, kwa sababu katika chama kuna kitu kinaitwa dominion. Dominion is a power to rule. Manake wanawake wanapewa nguvu kubwa ya kuongoza. Wanawake wanahitajika kwa kiasi kikubwa kwenye chama. Mimi Grandmaster, umeona tulikuwa katika hii Black Mass kwa ajili ya kuwaapisha vijana. Umeona ni vijana wa kiume tu, lakini kuna ibada ingine nitakualika, utashuhudia tunavyowapisha wanawake. Wanawake wanapewa nafasi kubwa sana, tena especially huu mwisho wa mwaka wanawake wanahitajika sana kwa sababu wana nafasi zao kubwa. Ndio maana ukiangalia hata kidunia, ukikuta mwanamke ameingia katika music au ameingia katika industry yoyote ile, akienda kufanya mambo yake lazima yanyoke hivi. Kwa hiyo kitu ambacho wanawake wanapewa ni kikubwa sana. Sema tu umekuja siku ya Black Mass ambapo tulikuwa tunawaapisha vijana wa kiume.
Okay, kwa raia wa kawaida ama mtu wa kawaida ataona the way jinsi ambavyo ulikuwa unamwapisha mtu. Ulikuwa unatamka maneno fulani hivi ambayo hata mimi sijaweza kuyafahamu ni lugha gani. Yale maneno ama jinsi vile ulikuwa unamwapisha, kuna nguvu ambazo ulikuwa unamuingiza mwilini mwake ama ni maneno tu?
Ile inaitwa Black Magic. Ile ni ibada maalum kwa ajili ya kuwaapisha na kuwaingizia uwezo vijana. Na bado kuna process za kukabidhiwa hizi Masonic ring. Hizi ni magic Masonic ring ambazo umeniona nimezivaa hapa, na zenyewe wanakabidhiwa mwanachama, lakini kuna baadhi ya mambo hatutaki kuyaweka hadharani kwa sababu hii ni secret society. Ninavyozungumzia secret society ni maana yake ni dini kama dini zingine, lakini dini yetu kidogo sio kama dini zingine kwamba kuna makanisa yapo holela holela, mtu anaweza kaanzisha akajifungulia. Hapana, hii ina misingi yake na taratibu zake, na tuna miungu yetu. Ndio maana mwanachama mpya ambao anaingia katika chama lazima tuweze kumthimika kama ulivyoona hapa. Hii ni ibada fupi, lakini kuna ibada ambayo pia inaenda kufanyika baada ya hii kwa ajili ya kwenda kumsimika kiundani zaidi, kuvishwa roho ya kijasiri, kuvishwa ule uwanachama rasmi, kwa sababu unapoingia katika chama ni kwamba unaenda kutoa zile imani zako zote ambazo unaziamini na unaingia katika imani yetu. Ndio maana unaona tunamtakasa kifedha, tunamtakasa kimwili, pia tunaenda kumtakasa kiroho. Na atakapokuja kukabidhiwa hii pete yenye nembo ya GRT, kama mwandishi unaiona, unaweza ukaisogeza vizuri waweze kuiona. Hii ni pete ambayo ina nembo ya GRT. Hii hapa.
Okay. Sawa Grandmaster, nataka nifahamu lingine.
Mtu kuwa Freemason, kuna faida gani ya mtu kuwa Freemason? Ukiwa ndani ya Freemason, faida ni zipi?
Kwanza kabisa kuna vimaneno maneno mitaani ambazo wenyewe wanaamini kwamba unapokuwa Freemason kikubwa ambacho wanakuawadi kuwa Freemason ni pesa. Hapana. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kupewa ukiwa mwanachama wa Freemason. Kwanza kabisa, faida kuu, achana na pesa. Pesa ni kitu kidogo sana katika chama. Faida mojawapo ambao mwanachama huru wa Freemason au Masonic member ambao anaipata anapokuwa Masonic member. Kwanza kuna kitu kimoja lazima niweze kuambia kinaitwa, tuseme wana increase ile life span ya mtu. Lakini katika ku increase inategemea na degree ambayo wewe unayo. Napozungumzia life span, kuna kauli moja ambayo inakuwepo kwenye chama inatamkwa kwamba we live forever young. Yaani unaishi umri mrefu lakini ukiwa na umri ule ule. Unaishi umri mrefu lakini sura yako inakuwa haibadiliki kuonekana kama unaenda katika uzee.
Muda wote unakuwa kijana.
Ndio maana ukiniangalia mimi hapa unaweza kujua huyu ni kijana pengine wa miaka 20 na ngapi, 20 na ngapi, lakini nimesogea.
Okay.
Lakini pia hiyo hapo wanaopewa hiyo ambao hiyo we live forever young ambao wana be awarded ni wale ambao wana degree zao. Ninapozungumzia degree sio hizi za kwenda vyuo. Kuna degree ambazo mwanachama mpya na mwanachama anapewa. Mimi hapa mpaka unaona nawaapisha vijana, manake na degree zangu.
Kwa mfano wewe una degree ngapi mpaka sasa?
Na degree mbili.
Okay.
Mbili unaweza kwa kuzitamka hivi unaweza ukasema ni ndogo, lakini huwa zina mambo yake.
Imekuchukua miaka mingapi mpaka kufikia hiyo stage na kuwa na hizo degree? Umepitia changamoto ipi, magumu yapi mpaka ukaaminika kwenye chama hadi ukapata hizo degree?
Kwanza kitu ambacho kinahitajika katika chama na kinachoangaliwa kwa ukubwa zaidi ni nyota yako. Nyota yako ndo ambayo inaangaliwa kwa ukubwa, na kupata degree ni the way ulivyo. Kwa mfano mimi kwenye misaada, kwenye jamii yangu ambayo inanizunguka, pia maeneo mengi ambayo natembelea huwa natoa sana misaada. The way unavyotoa misaada ndio the way ambavyo nyota yako inakuwa ikionekana kwa uharaka zaidi na nyota yako inakuwa inang'aa sana. Kwa hiyo kitu kikuu ambacho anakiangalia katika chama ni nyota. Kwa hiyo siwezi kusema nime struggle kwa sababu ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo unavipitia mpaka unakuwa katika hiyo level.
Okay, na unavyokuwa na hiyo degree ndani ya chama, ni degree tu ambazo unazipata kama huku wasomi wetu, mtu anakuwa msomi ana degree lakini maisha hoe hai. Degree pamoja na maisha na kiwango cha fedha kwenu inakuweje? Unapokuwa na degree ndio unapokuwa na fedha nyingi, ama unakuwa tu kama zile degree za kusomea darasani?
Ndio maana nimekwambia katika chama kinachoangaliwa sana sana ni nyota. Kwa hiyo sio kwamba wanachama wote wanafanana kipato. Hapana, vinaenda katika level tofauti na tofautiana. Unapokuwa na degree kubwa pia kipato chako kinaongezeka, kwa sababu si tuna kwenye kila ibada kuna fungu ambalo unakabidhiwa. Katika kila ibada kuna fungu ambalo unakabidhiwa. Especially mimi kama umeona hapa nimewaapisha, kuna fungu ambalo unaenda kukabidhiwa. Kwa hiyo hiki ni chama cha matajiri, ni chama cha ni secret society.
Okay, sawa. Kuna mtu ambaye atatamani the way jinsi ambavyo unaendesha maisha yako na the way jinsi ambavyo maisha yako yako mazuri, atatamani kuwa kama wewe. Na watu wengi sana wanatamani kujiunga na Freemason, lakini kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo wanapitia, pengine hawana mtu ambaye atawashika mkono na kuwapeleka kwenye chama. Mtu kama mimi maybe na mtazamaji ambaye anakutazama akihitaji kujiunga kwenye chama, anatakiwa afanye kitu gani ili awe mwanachama wa Freemason?
Kwanza kujiunga kwenye chama sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kuna process ambazo inatakiwa uweze kuzipitia ili uweze kujiunga katika chama. Wewe mwandishi, wewe unaweza kuwa unatamani kujiunga katika chama, lakini kuna taratibu ambazo zipo na zimewekwa na chama. Lakini napenda kuwaambia sio rahisi kama wanavyofikiria. Kuna taratibu na kuna hatua ambazo inatakiwa uweze kuzifuata. Sio kama unavyotoka nyumbani unaenda kununua manyanya unarudi, kuna taratibu zake ambazo inatakiwa ziweze kufuatwa. Kikubwa kabisa kinachoangaliwa ni nyota. Na siwezi kuongea mengi zaidi kwa sababu hii ni secret society.
Kwa hiyo kama mtu atakuwa na maswali zaidi, pengine unaweza ukaweka namba zangu tukaweza kuwasiliana tukawaelekeza kwa kina zaidi. Sio kwa hapa naweza nikazungumza yote, hapana. Pia nguzo kuu ya hiki chama ni usiri.
Kuna mwingine anayetamani kujiunga, maybe anaweza akatamani kujiunga lakini akana wasiwasi kwamba umri wangu maybe huko wahitaji wazee, maybe wanahitaji watu kuanzia miaka fulani. Lika sahihi ya mtu ambaye anatakiwa ajiunge ama akitamani kujiunga anatakiwa na umri wa miaka mingapi?
Hatuna limit ya umri. Tunachoangalia mtu awe na akili timamu, pia nyota yake iweze kukubalika kuwa Masonic member. Hatuna
Naweza nikataka kujiunga lakini nyota yangu ikakataa nisiweze kujiunga.
hilo linawezekana tena kwa ukubwa zaidi. Unaweza kuwa wewe una desire kujiunga, unatamani kujiunga, lakini nyota yako hairuhusu. Na sisi hatuchukui kila mtu kwa sababu wanaotaka kujiunga ni wengi. Kwa hiyo tunachoangalia ni nyota. Kwa hiyo kama nyota yako itakuwa iko vizuri, imeweza kupimwa, kwa sababu sema mengine siwezi kuelezea kwa undani zaidi.